Ni Jumatatu ya tarehe 20 ya mwezi wa 10 2025. Bila shaka utakuwa umeshinda salama. Tunakualika sasa katika jambo la leo kwa ajili ya kuyafahamu yaliyojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kadhalika yale ya kimichezo. Mimi ni Irene Kishiwa.
Nami ni Esther Chilato kwa muhtasari ni haya tulionayo jioni ya leo.
Jambo la leo.
Kisima kile kilileta miujiza. Inafika mahali nyoka wanatanda kisima kizima mpaka mje mtambike, wasogee ndio muendelee na kutumia hayo maji. Kama hamleti kondoo hapo mkatambika, basi nyoka wale wanabaki wameshonana hapa.
Yupo mtu mmoja tumemkamata pale pale Urambo, anaendelea kuhojiwa. Aliandika kwenye nyumba ya mtu usiku kwamba usiende kupiga kura, naenda kwenye maandamano tarehe 29. Sasa anaendelea kuhojiwa na vyombo vyetu vya usalama.
Jambo la leo.
Unaweza kutufuatilia kupitia kurasa za mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, lakini pia mubashara kupitia tovuti ya www.jambofm.co.tz.
Jambo la leo linaanzia Dodoma ambapo tunaelezwa katika kata ya Iyumbu, takriban kilomita 15 kutoka katikati ya jiji la Dodoma, kunapatikana kisima maarufu kinachoitwa Kisima cha Maajabu cha Bwibwi ambacho kimekuwa gumzo kwa miaka mingi kutokana na matukio ya ajabu na simulizi zinazohusishwa nacho. Kisima hicho kinadaiwa kuwa na historia ya kusikitisha ambapo mwaka 1894 bwana harusi, bibi harusi na wapambe wao 29 walipoteza maisha baada ya kuingia ndani ya kisima hicho kujikinga na mvua walipokuwa wakitoka katika sherehe ya harusi. Gideon Gregory na simulizi zaidi.
Akizungumzia historia ya kisima hicho, chifu wa ukoo wa Nyanzanga Lazaro Chihoma anasema kisima hicho kiligunduliwa mwaka 1872 na mwindaji wa eneo hilo Mpelembi.
Watu walikuwa wako 32. Walipofika eneo hilo la kisima, mvua ilianza kunyesha. Sasa kwenda kwa mwenyeji wao wakaona bado mbali, watanyeshewa sana na mvua. Ikabidi washuke wakajifiche ndani ya pango la hicho kisima. Hasa baada ya kujificha, mvua ile inaponyesha maji yalikawa yanaingia, wanasogeza miguu, maji yanapita kwenda ndani kabisa kwenye mwisho wa hilo pango. Sasa kwa sababu kisima kina kona nyingi, walishindwa kuokoka. Bahati nzuri walipata nafasi watu watatu ambao walikuwa wanakagua kama mvua imekatika ili waendelee na safari, lakini ikabidi sasa wale kundi zima watu 29 wazame, wakawa wamepona hao watatu, walibaki huko hawakuopolewa.
Baada ya tukio la watu hao kuzama, kisima hicho kilianza kuonyesha matukio ya ajabu ambayo hayakuwahi kushuhudiwa hapo awali, kama anavyofafanua Chifu Lazaro.
Kisima kile kilileta miujiza. Inafika mahali nyoka wanatanda kisima kizima mpaka mje mtambike, wasogee ndio muendelee na kutumia hayo maji. Kama hamleti kondoo hapo mkatambika, basi nyoka wale wanabaki wameshonana hapa, utafikiri fito. Wanakuwa wengi, hawana madhara, maana walionekana kama ni nyoka ambao wametokana na miujiza ya kama ya mizimu vile, kwa sababu ya wale watu waliofia mule. Kisha tambika tu kwamba nyinyi mnataja majina ya wale watu waliozama mule, tayari wale nyoka wanasogea. Na ilikuwa ukikuta haya maji siku nyingine kama yamejaa takataka kidogo, ukaguna ukasema haya maji mbona machafu, ndio baadaye yanageuka yanakuwa tope kabisa. Ni bora usingelitamka hivyo. Ukikuta machafu wewe sema maji ya leo mazuri, basi yanarudi kwenye ile hali ya kawaida.
Kwa miaka mingi jamii imekuwa ikikitumia kisima cha Bwibwi katika matambiko, na kila mwaka watu hufika eneo hilo wakiamini watatatuliwa matatizo yao, kama anavyoeleza Harold Masaka.
Niliwahi kuugua macho, nilipelekwa sehemu mbalimbali ikiwa Mvumi huko kwa madokta bingwa, lakini nilishindikana kabisa kupona. Baada ya kuja pale, wamenileta wale mababu pale kuja kuniogesha yale maji. Kwa kweli mpaka leo unavyoniona sijawahi kuugua macho mpaka nimefikia makamo haya. Kwa kweli tunaamini sisi yale maji, ikiwa watoto wanaumwa upele, wanaumwa nini, tunakwenda kuchota, tukishawaosha ni tayari hapo imeshaisha.
Hata hivyo, pamoja na kuendelea kuaminika katika masuala ya kiutamaduni na kiimani, hali ya kisima hicho ipo njia panda kufuatia kasi ya ukuaji wa jiji la Dodoma.
Katika eneo hili la Bwibwi, nikiangalia kwa mtazamo kwa watu ambao nilikuwa nawaongoza mimi, zile koo saba, kwenye mioyo yao wamekasirika. Mimi najua kabisa itatokea tu vurugu, kwa sababu hatutokubali. Ndio maana hata juzi juzi hapa kuna watu walikuja, wengine walinusurika kukatwa na majembe.
Lakini mwenyekiti wa mtaa alisimama. Kwa hiyo kunakoelekea sio kuzuri. Wengi sana waliokuwa wanapanga mji wamepata matatizo makubwa sana, ila basi tu wanasema inzi hufia kwenye kidonda, sababu ndiyo chakula chake.
Kutoka Dodoma, Gideon Gregory, Jambo FM.
Hiyo ni taarifa ya Gideon Gregory kutoka pale Dodoma. Na sasa jambo la leo moja kwa moja mkoani Tabora, kufuatia vuguvugu linaloendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii hapa nchini inayolenga kuhamasisha maandamano siku ya uchaguzi mkuu Oktoba 29, serikali ya mkoa wa Tabora imehakikisha usalama wakazi wa mkoa huo katika kipindi cha kabla, wakati na baada ya uchaguzi, huku vyombo vya usalama mkoani humo vikithibitisha kujipanga vyema kudhibiti vitendo vya uvunjifu wa amani. Hii ikiwa ni pamoja na tukio la mtu mmoja wilayani Urambo mkoani humo kukamatwa baada ya kuandika maandishi kwenye nyumba ya mtu mwingine yalosomeka usiende kupiga kura, nenda kwenye maandamano Oktoba 29. Kwa undani wa taarifa hii tuungane na Pasco Tuliano kutoka mkoani Tabora.
Yupo mtu mmoja tumemkamata pale pale Urambo, anaendelea kuhojiwa. Aliandika kwenye nyumba ya mtu usiku kwamba usiende kupiga kura, naenda kwenye maandamano tarehe 29. Sasa anaendelea kuhojiwa na vyombo vyetu vya usalama.
Kufuatia kukamatwa kwa mwanaume mmoja wilayani Urambo mkoani hapa baada ya kukutwa akihamasisha maandamano kwa kuandika maandishi katika nyumba ya mtu, mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha akatoa maelekezo kwa wakuu wote wa wilaya huku akiwahakikishia wananchi usalama kabla, wakati na baada ya uchaguzi.
Maelekezo waheshimiwa wakuu wa wilaya wakae na kamati zao za ulinzi na usalama wilaya zote za mkoa huu, wilaya 7. Kuanzia leo, mtu yeyote yule atakayeonyesha ashiria yoyote ya vurugu ya aina yoyote akae ndani mpaka tumalize uchaguzi. Hatutakuwa na muda wa kusikiliza nini alichokuwa anakimaanisha. Kwa atakayejichanganya anatembea anaandika kwenye kuta za watu, akikamatwa leo tutakuja kumsikiliza baada ya uchaguzi. Tutasikia hoja alizokuwa nazo. Lakini nimewambia mwisho wa kucheka wakuu wa wilaya ni leo, hakuna kuchekea mhalifu. Pambana na aina yeyote ya uhalifu. Tuna kazi kama wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, kila mmoja kwa eneo lake, kuhakikishia wananchi usalama wa kulala na kuamka wakiwa salama bila tishio au kipingamizi cha aina yoyote.
Baadhi ya wananchi mkoani Tabora wamezungumza na Radio Jambo FM na haya ni maoni yao kuhusu vuguvugu la maandamano linaloendelea kufukuta katika mitandao ya kijamii kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29.
Nimesikia kuna watu wanataka waandamane. Maandamano yana hasara. Hasara ya maandamano kwa sababu itakuwa ni karibia na wanafunzi kufanya mitihani, watawastopisha, hawatakuwa sawa na mitihani yao, watakuwa wanawaza kuhusu maandamano na wenyewe pia. Pia hata hivyo vifo, maandamano yatasababisha watu vifo, kelele, vurugu na amani itatoweka.
Utakapomchagua kiongozi unayemhitaji ndio maendeleo yatakayokuja, lakini ukijaribu kuandamana utajinyima haki yako na kusababisha kazi zako zisimame, kwa sababu kutakuwa kuna uvunjifu wa amani. Watu wengine wataishia polisi, wengine wataishia hospitali, hakutokuwa na maana yoyote.
Tuangalie mbele kwamba baada ya kufanya maandamano kinachokuja kutokea ni nini. Kwa maana tunaweza tukafanya maandamano kwa kujifurahisha, kumbe ni kwamba tunakwenda kuharibu, tunaharibu familia. Maana familia atakapokuwa analia mmojawapo kwamba alikwenda kwenye maandamano na ndio maana kikamkuta hicho, yani inakuwa haipendezi.
Kwa swala la kuandamana, kwa mimi nawashauri tu vijana wenzangu, tusiingie barabarani, tuangalie familia zetu na watoto wetu na wazee wetu, inatakiwa tuwatunze na tuwalinde. Kwangu mimi tarehe 29 hatuwezi kuingia barabarani. Umeona, watakaoingia basi labda wenyewe, lakini mimi nawashauri tu tusiingie kwenye maandamano, maana athari ni kubwa zaidi, ili tulinde taifa letu.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora SACP Richard Abwao ameiambia Jambo FM ya kwamba jeshi hilo liko imara kuelekea siku hiyo ya uchaguzi mkuu.
Jeshi la Polisi liko imara, limejipanga kutimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria za nchi kuhakikisha kwamba kutakuwa na amani na usalama katika kipindi chote cha wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi wa mwaka huu wa 2025.
Kutoka hapa 99.7 Tabora, mimi ni Pasco Tuliano, Jambo FM.
Haya, umakini zaidi unahitajika, na sisi partner kama Tanzania, kama nchi, kama taifa tumezoea amani. Kwa hiyo ni jukumu langu mimi, wewe pamoja na yule kuhakikisha tunailinda amani ya nchi yetu na kufanya uchaguzi ulio salama, kwa sababu ni haki yako kimsingi, kidemokrasia pia.
Kabisa. Kabisa. Na tuchukulie tu mifano ya nchi za wenzetu. Tuangalie tu kule Gaza jamani.
Ni kweli mambo sio mambo.
Yaani watu hawakai, watu hawasimami, watu hawalali, hawali vizuri. Sasa tujitahidi basi amani ambayo tumejaliwa tuendelee kuitunza.
Kuitunza.
Haya.
Jambo la kimataifa, Israel imeanza tena kuruhusu misaada ya kibinadamu kuingia katika ukanda wa Gaza baada ya hapo awali kusitisha uingizwaji wa misaada hiyo kufuatia madai kwamba kulikuwa na mashambulizi ya kigaidi dhidi ya vikosi vyake. Jumapili, vyanzo vya usalama vya Israel vilitangaza kusitisha ufikishwaji wa misaada katika ukanda wa Gaza kwa madai kwamba kulikuwepo na ukiukwaji wa wazi wa makubaliano ya kusitisha mapigano na kundi la wapiganaji wa Hamas. Ni zaidi ya wiki moja sasa tangu kuanza kutekelezwa kwa mapendekezo ya Marekani yenye lengo la kuvimaliza vita katika ukanda huo vyenye miaka miwili. Ingawa katika kutekelezwa kwa makubaliano ya usitishaji mapigano, ufikishwaji wa misaada umeongezeka na sasa malori 600 ya misaada yanaruhusiwa kuingia Gaza kwa siku.
Na kwa michezo, timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars inatarajia kushuka dimbani siku ya Jumatano wiki hii kumenyana na timu ya taifa ya wanawake ya Ethiopia katika uwanja wa Azam jijini Dar es Salaam. Mchezo huo utachezwa majira saa 11 kamili jioni na utakuwa wa mwisho katika kutafuta tiketi ya kufuzu AFCON 2026 utakaomalizika kwa michezo miwili wa nyumbani na ugenini. Afisa habari wa shirikisho la soka nchini Clifford Ndimbo amesema mchezo huo ni muhimu na kuwataka mashabiki na wapenzi wa soka kuhudhuria kwa wingi ili kutoa hamasa kwa wachezaji.
Michezo hii miwili tukifanikiwa kupata matokeo mazuri ya jumla, maanake ni kwamba tunaikata tiketi ya kucheza hiyo AFCON ya 2026. Mchezo wa Oktoba 22 tuko nyumbani, mtaji wetu wa nyumbani ni mashabiki. Kwa hivyo ni waombe wa Tanzania tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kutoa hamasa kwa timu yetu ya Twiga Stars kuhakikisha kwamba tunaikata tiketi hiyo kwa mara nyingine ya AFCON ya 2026. Mchezo huu hautakuwa na kiingilio. Timu ya taifa Twiga Stars wapo kambini wakiendelea na maandalizi. Tayari wachezaji ambao wanatoka nje ya Tanzania wameendelea kuwasili na wengine tunawatarajia leo kuwasili kukamilisha idadi hiyo ya wachezaji ambao wameitwa kuelekea kwenye mchezo huo muhimu. Tunauchukulia mchezo huu kwa umuhimu mkubwa, na sisi kama Watanzania ambao tunahitaji kuona timu zetu zikifanya vizuri, timu zetu zikipiga hatua kuelekea kwenye mashindano makubwa, basi hii ni nafasi yetu nyingine tena Watanzania tuwe nyuma ya kikosi chetu cha Twiga Stars kuhakikisha kwamba wanafuzu kucheza hiyo AFCON ya 2026. Hii ni historia nyingine tunataka kwenda kuiandika, na mchezo uliosalia ni huo dhidi ya Ethiopia. Maanake ni kwamba kama taifa tunaendelea kusogea katika mashindano makubwa kila pale ambapo tunakuwa tunashiriki. Tayari maofisa wa mchezo huo wamekwisha wasili wakiwa wanatoka Liberia. Pia timu ya Ethiopia kwa maana ya wapinzani wa Twiga Stars wanataraji kuingia leo jioni.
Tunashukuru sana kwa kuungana nasi katika jambo la leo la Oktoba 20 mwaka 2025. Langu jina ni Esther Chilato.
Nami ni Irene Kishiwa.